Application ya Swahili Max ili kupata mengi, taarifa mbalimbali, burudani kama vile simulizi mbalimbali za kusisimua na za kutisha, filamu za Kitanzania, tamthilia za Kitanzania kama vile Pazia, Jua Kali, Huba na kuendelea. Hivi vyote ni bure kupitia application ya Swahili Max ambayo unaweza ukaipakua kupitia Google Play Store. Swahili Max.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari.
Yaani wewe mimi na si upoje wewe? Unaacha kufanya kazi uko ndani unakuja ukaa hapo kuchati chati na wanaume wako FB huko. Wanakusaidia nini hapo?
Kaka, kazi zote nimeshafanya, nimekuja kupumzika. Kwa nini nisipumzike?
Kazi zote umemaliza na kati TV chafu hapo. Wewe.
Sasa baadaye kaka bwana.
Afu usinijibu unavyojisikia wewe. Amina, usijibu unavyojisikia wewe. Fanya hizo kazi zote. Zote. Hiyo simu nitachukua nipasule chini sasa hivi. Sasa mimi naondoka. Na ngoja kwanza. Alafu mbona toka huyu Frank amekuja hapa ni kupika pika, umepunguza punguza mapishi mapishi. Unaona akila huyu ndo atafaidika sana, si ndio?
Tia sala bwana.
Asa hela unatafuta wewe? Hela sina tafuta kwa jasho langu mimi. Hela natafuta kwa jasho langu mimi, we ule rafiki yangu ale. Sasa wewe nakuuma nini? Sinakuuliza wewe kinyago.
Yaani kaka wewe sijui mtu wa namna gani. Una kazi ya kujihangaisha tu kupoteza pesa, saizi unampeleka hospitali. Bure huko hospitali. Kama sio kuchezea pesa nini?
Hizo hela za kwako tunatafuta wote.
Sawa kaka, sio za kwangu, lakini unazipoteza tu kwa mtu ambaye hana hata umuhimu kwetu.
Wewe ndo hujui faida ya huyu, mimi ndo naijua. Kwa hiyo kimya. Sasa naondoka. Natoka na wewe utoke. Hiyo kazi nilokuachia humo ndani usiifanye. Utanijua mimi ni nani. Puuzi wewe.
Yaani usipofanya uende mbinguni.
Hem, toka na nitolee ukichaa wako hapa. Nimependelewa.
Koma kumuita chizi. Nishakwambia usimuite chizi rafiki yangu.
Sasa unazomea zomea nini?
Sasa unavyomuona huyu na wewe nani chizi? Puuzi ni.
La, nendeni huko hospitali basi.
Naondoka. Nirudi nikute kazi ipo vile vile. Utanijua mimi ni nani mpuuzi wewe.
Oh, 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 oh.
Toka huko. Nipala lile.
Oh.
Tuondoke, achana naye.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari. Anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime masingizi wanakuita chizi, eti kisa umechaka, usitume kizizi.
Oh, blaza. Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Unajua tusifanyane watoto wadogo, sawa? Sisi wote watu wazima. Naona tunatembea huku muda mrefu kishenzi, jua lenyewe kali hili. Huku tunaelekea wapi?
Vipi unataka kwenda mbinguni? Mbinguni 2002. Mbinguni 2002. Wewe tuondoke, magari yataondoka. Nauli itapanda, itafika milioni 2 sasa hivi. Tuondoke mapema tu, mbinguni 2002. Au unataka kwenda Kenya? Sema tuondoke.
Wewe msikiliza brother, au vipi? Mimi mtu mzima au vipi? Alafu mimi nina akili zangu timamu. Ushanielewa eh? Sio chizi mimi. Nakwambieje? Tunatembea huku umbali wote, tunakata mitaa, tunapita huku na kule, jua hili kali. Huku tunaenda wapi? Unaniambia masuala ya mbinguni mbinguni. Mbinguni mbinguni mimi nakufuata nini?
Huku naenda mbinguni, mbinguni 2002, mbinguni 2002. Wewe tuondoke, na utafika milioni 2 sasa hivi. Utachelewa mwezi, tuondoke. Tuondoke Kenya au tuondoke Kenya?
Yaani mimi natembea na wewe muda wote, najua natembea na mtu mwenye akili timamu, kumbe natembea na chizi. Wewe chizi eh? Kwa sababu naongea vitu vingine na mwenyewe unanijibu vitu vingine. Yaani najua natembea muda wote na mtu mwenye akili, kumbe halina hata akili.
Huyu atakuwa kapona nini? Maana mletea uchizi afu eti ndo ananiita mimi chizi.
Yaani yeye chizi afu anaenda mimi chizi. Au atakuwa kapona. Atakuwa yupo sawa huyo. Frank, utakuwa umepona nini? Ah, doctor. Eh, hello doctor. Safi, vipi kwema ndugu yangu? Ah. Da, kwa hiyo itakuwaje sasa? Ah, manake mimi ndo nilikuwa njiani hapa, nilikuwa nakuja naye mgonjwa wangu. Kwa hiyo nije naye lini? Ah, sawa sawa ndugu yangu, utakuja naye basi. Ah, maziwa. Poa, nitazingatia kumpa ndugu yangu. Poa. Ah, Frank. Utakuwa upo sawa nini?
Unajua mwacha kunichanganya, nitakuwa nipo sawa kivipi?
Hebu njoo kwanza. Njoo. Franki. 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 Ah. Huyu atakuwa ananisikia nini? Sasa kama ananisikia, mbona aongee? Franki. Franki ndugu yangu. Ah, unajua Franki, tulipotezana kwa muda mrefu sana. Yaani huwezi amini, roho yangu imefurahi sana kuwa na wewe kipindi hiki. Baada tu ya kukupata roho yangu imekuwa na amani kushinda unavyojua wewe. Sasa mimi unanikumbuka vizuri? Unanikumbuka mimi kipindi kile nimekuja kukusaidia wewe hospitali? Wewe unikumbuki mimi? Frank.
Frank, kila nikikaa najitahidi sana kujiuliza, kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Nimewakosea nini binadamu? Maana kila kitu ninachofanya kinaonekana kama ni kinyume. Hivi kweli mtu anafikia hatua ya kuwatuma watu waje wanifanyie kitendo kama kile, unyama kama ule, tena mtoto wa kike mwenzio kweli?
Franki!
Eva.
Huyu atakuwa kasharudi kwenye uchizi. Atakuwa kuna muda zinakuja zinatoka. Frank, mimi sio Eva, mimi Soni. Naangalia usoni. Mimi Soni.
Sawa, ulikuwa unasemaje?
Mimi kwa nakwambia mimi ni Soni wa yule kipindi kile tulipotezana kweli muda mrefu. Sasa mimi niko nakwambia kwamba roho yangu imefurahi sana ni kuwa na wewe kipindi hiki, kukupata ndugu yangu we. Tumehangaika sana kipindi kile nakumbuka bwana. Unajua? Kwa hiyo nilikuwa nakuongelesha hapa nikashangaa upo kimya unijibu ndugu yangu. Kwa hiyo nikasema ah, Frank leo ana nini? Mbona nikashangaa unijibu.
Mimi siitwi Frank.
Ah, we Frank, afu huko we upo sawa kweli? We Frank. Sasa mimi ina maana mimi chizi ndugu yangu shano na mimi chizi tena. We ni Frank.
Sikia kakaangu, sawa? Mimi ni mtu mzima na mimi nina akili zangu timamu. Nishakwambia siitwi Frank. Kwa sasa naitwa Kwisa.
Kwisa? Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu umebadilisha jina?
Sikia ndugu yangu. Sijui nimeweuka, sijui nishakuwa chizi, sijui nishakuwa nini. Nishakwambia siitwi Frank, naitwa Kwisa. Yaani hilo jina la Frank liishie hapo. Kwa sasa hivi naomba uniite Kwisa. Siitwi Frank tena. Dada yangu yuko wapi?
Kwisa una dada? Wewe upo peke yako, huna dada.
Yaani mimi sijawahi kuwa na dada.
Umtolee wapi?
Dada yangu yuko wapi? Namzungumzia Eva. Dada yangu Eva yuko wapi? Maana tu najikuta niko na wewe muda wote. Alafu dada yangu simuone, wakati muda wote mimi niko na dada yangu. Yaani muda wote mimi nashinda na dada yangu. Lakini sasa hivi najikuta nipo na wewe. Sasa nakuwa sielewi, inamaanisha wewe unajua dada yangu alipo. Dada yangu yuko wapi?
Haya maswali ndugu yangu unaniuliza magumu. Huna dada, mimi toka nakujua sijawahi kukuona una dada wewe.
Ah, hapo wewe kwanza cheke ndugu yangu. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu ni kwamba upo serious kabisa? Yaani upo serious mwanangu, unaniomba mimi twende tukalale kweli? Hamna watu hawatusikii. Yaani wewe unaniomba mimi mwanaume mwenzio twende tukalale ise. Na kibaridi hiki.
Bwana wewe.
Yaani
Yaani ofisa unaniomba mito tukalale na kibaridi hiki.
mwezi mchanga ushawaka.
Yaani kwamba vipi ujue ndugu yangu umenishangaza, umeona? Yaani umenishangaza yani from nowhere tu tumekutana tu hivi na hivi unakuja unaniambia eti oh Kwisa naomba twende tukalale. Yaani ikanibidi nishangae kutokana na nini kwamba sawa vitu vyote vinafanya kazi lakini ukiunganisha si medula na nini na nini na nini, ndio maana unakuta siku zote mfanya biashara lazima anapata hasara na faida, lakini mwisho wa siku zile hasara na faida zinapelekea mpaka vitu vingine vinakuwa havina aida. Yaani ninavyozungumzia aida namaanisha kwamba ukiwa una replace, yani ukiwa una replace material unayatoa. Ndio maana unakuta ile mvua ikinyesha lazima watu wakutane barabarani, wanachukua chepe za watokoleo, wanakusanya michanga kwenye barabara. Kwa hiyo wanapochukua michanga wanakusanya kwenye barabara, mwisho wa siku wanatokea watu. Kwa hiyo wale watu wakija pale wakizunguka, ndio maana unakuta mikutano inakuwa pale, mikutano ya Injili, mikutano ya muhadhara, si nini na nini hivyo. Sasa yani I say. Yaani wasemaje? Mbinguni kama shilingi 2000. Yaani mbinguni tu kwenda ni shilingi 2000. Je, Kenya itakuwa shilingi ngapi?
Kama niko natoka jasho ndugu yangu kuelezea, kumbe chizi bado. Frank haupo sawa. Wewe sio Kwisa afu unajita Kwisa kwa sababu wewe ni chizi. Wewe ni Frank.
Sasa si umeona sasa, ndio maana nasemaje? Yaani haya maisha jitahidi, yani jitahidi, ila kwa vile wewe tabia yako hiyo uliokuwa nayo ya kuwafuata wanaume wenzako na kuwaomba ukalale nao nzuri sana. Nzuri sana. Na mimi natamani yani dai sio ulivyoniambia yani na haka kabaridi.
Sasa umesikia? Basi twende Kenya tukachukue. Wewe. Mimi nakutafuta, nashangaa nakutafuta muda wote uko nyuma, kumbe upo huko. Yaani nimehangaika kweli kutafuta uko ndani, mara na ugongea chumbani kwako haupo. Kumbe upo huko nyuma unafanya nini hapa? Wewe sasa kuuliza unafanya nini hapa?
Kaka, sina chuma chai chai hapa nikapiga chai.
Ah. Sasa wakati naelekea hivi hospitali, tulivyofika njiani tu ghafla ya simu ya daktari kaita kwamba ana dharura kidogo kwa siku ya leo, hayupo ofisini. Kwa hiyo nimeamua nirudi naye, mgonjwa yupo pale kibarazani, nimemwacha. Natoka naenda kazini. Kama unavyojua niliahirisha kwenda kazini kwa sababu ya kumpeleka Frank hospitali. Hasa kwenda hospitali imeshindikana. Kwa hiyo inabidi mimi nitoke tena nyumbani niende kazini kwenda kutafuta hela. Kuna maziwa nimerudi nayo pale. Mgonjwa yupo kibarazani, maziwa yapo mezani pale. Utachukua utampa mgonjwa. Angalizo, hakikisha hayo maziwa ni ya mgonjwa tu, utumii wewe, sawa? Sio ya kwako. Wewe utapika chakula au si utapika nini nini? Kula, mimi naondoka, nikirudi tutajua mambo mengine yatakayofuata. Sawa? Angalizo. Yaani wewe fanya kazi zako zote, lakini hakikisha yale maziwa anywe mgonjwa. Kwa sababu daktari akaniambia kwamba nimpe maziwa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa unapokaa kaa kimya, naondoka. Alafu tabia za kutumia simu yangu na chati chati na mabwana zako wananisumbua. Waambie kabisa simu ni ya kakaangu. Wakucheki kwenye simu yako, sawa? Natoka na wewe utoke.
Yaani leo hey, ndo atanijua kama mimi Amina ama ni nani. Huyo kicha wake uchizi wake huko. Sasa dai chizi na mimi ndo chizi zaidi yake.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Mbinguni mbinguni 2000 mbinguni 2002 Kenya. Leo nimekuletea maziwa unywe. Ninavyokupenda sasa. Hey. Nimekuletea maziwa unywe, upone, uweni uwe sawa na wenzio kama wengine huko. Unasikia? Eh?
Mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, mbinguni. Yaani nakuletea leo maziwa, nataka unywe umalize yote. Uwe rafiki yangu mzuri. Haya. Maziwa haya kunywa ushibe. Kunywa yote ushibe upone. Sasa twende mjini tukatembee. Ya. Kuwekea matamu eh.
Matamu.
Mbinguni vile vile twende mbinguni eh. Kunywa maziwa twende mbinguni. Mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili. Mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili. Tunaenda mbinguni, si ndio? Tunaenda mbinguni? Eh, tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni, kaka akirudi atafurahi. Umekunywa maziwa. Subiri. Subiri mbinguni 2000 mbili. Yaani kaka akirudi huko yani atafurahi jamani, amekunywa maziwa yule. Mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, mbinguni. Ukimaliza hapo nikakuwekee maji uoge bafuni, umesikia? Pendeza. Kuna nguo zako nimekuandalia hapo, nimekununulia nguo mpya. Yaani nataka upendeze. Nataka upendeze. Mbinguni 2000 mbili. Mbinguni 2000 mbili. Mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili. Tunaenda mbinguni eh? Tunaenda mbinguni, mbinguni 2000 mbili, mbinguni 2000 mbili, tunaenda. Kenya shilingi ngapi? Kenya shilingi ngapi? Kenya bukubuku, Kenya bukubuku. Kunywa maziwa tuende mbinguni. Kunywa maziwa tuende mbinguni. Alafu ukimaliza hapo kaoge, nimekuandalia nguo nzuri nimekununulia. Kunywa basi. Au nkunyweshe jamani.
Hivi dada yangu mimi unanichukuliaje? Sikia. Ukitaka kuwa mti siku zote lazima na wewe uwe mti.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha?